Ndugu zanguni wapendwa katika Uislamu, tunaelekea katika kipindi cha mwisho kabisa cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Katika dhana ya kumithilisha, tulieleza basi la wema katika mji wa uchamungu, katika mji wa Ramadhani linaelekea kufika kwenye vituo vyake vya mwisho, na ni tayari kabisa station ya mwisho inaonekana iko pale. Tukasema basi hili la wema limepita katika vituo takribani 9. Tulivitaja vituo vitatu vikubwa, na leo nitavimalizia kabla ya kutazama dhana nzima ya maagano yetu baina yetu sisi na Ramadhani. Katika vituo vya mji wa Ramadhani kama tulivyoeleza, kituo cha kwanza tulisema ni ara, rudi kwa Mola wako kikweli, yeye bado anakupenda. Na alhamdulillah tumerudi katika wingi wetu, na ni matarajio ya Allah tutabaki baada ya kuwa tumerudi kwake. Tukasema kituo cha pili katika mji wa Ramadhani, tukasema anza na nafsi yako kisha jamaa zako. Tulizungumza hilo. Kituo cha tatu ambacho mji wa Ramadhani unaondoka, basi la wema likiwa linapita vituo hivyo, ni muda ndio silaha bora ya mcha Mungu, itumie vizuri katika maisha yako. Kituo kingine, kituo cha nne, amrisha mema na kataza mabaya. Kituo tushakipita nacho, ni katika vituo katika mji wa Ramadhani. Kituo kingine cha tano, dunia isikumpumbaze, akhera ndio mpango. Kituo kingine katika mji wa Ramadhani. Kituo kingine H, huruma na kujali zifanye kuwa ndio tabia zako. Ni kituo hicho katika mji wa Ramadhani. Na kituo kingine, acha mazoea, mazoea yanaangamiza. Cha kumalizia N na I, N nusura ya Allah ipo karibu, simama imara. Na kituo cha mwisho cha I, ishi Kiislamu hata baada ya Ramadhani. Vituo hivi vinapatikana katika mji unaitwa mji wa Ramadhani, ambao ndio unaondoka sasa. Basi letu la wema linafika mwisho, tunaliona bango kubwa kabisa. Bango linamwelekea kila mwanadamu aliyediriki Ramadhani. Bango limeandika ujumbe ufuatao kama sehemu ya kumuaga yule dereva aliyekuwa amebeba basi la wema. Lazima ashuke, Ramadhani iondoke, alafu yeye arudi zake na maisha yake ya kawaida. Bango linasema hivi, linamuaga mwanadamu: kwa heri mwanadamu, na kuachia ucha Mungu.